Kumtolea kwa sababu ya kumjengea madhabahu. Na vile kama vile Isaka baba yetu katika nchi ya Abimeleki na akabarikiwa na Mungu, akawa mtu mkuu, akawa mtu mkuu sana, akawa mwenye mali, akawa tajiri, mpaka Wafilisti wakamsujudu. Na wewe na kuasha neno leo kwamba Mungu akubariki, chochote utakachokigusa kibarikiwe, mahali popote utakapoenda, hata katika nchi ya ugeni, hata katika kaunti ambayo hujulikani, hata mtaa ambao hujulikani, ukienda kufanya biashara kule, hata katika hii area ambayo wewe hujaikuwa kule, watu hawakujui, hujui mtu yeyote, utakapoenda kule ufanikiwe, biashara yako ifanikiwe, kazi zako zifanikiwe, watoto wako wafanikiwe, chochote utakachokigusa katika maisha yako kifanikiwe, upate mara 100 ya mbegu unaopanda kanisani. Pesa zako unazotumia kujengea Mungu kanisa, pesa zako unazozitumia kusupport kazi ya Mungu kanisani ya ufufuo na uzima, kadri na vile unajenga hii madhabahu ya ufufuo na uzima, na achia baraka kutoka katika hii madhabahu ifike katika maisha yako wewe. Watu wa kusujudu, wa kusujudu, watu wa kuongope, uongope mtaani, uongope katika nchi, uongope katika mkoa wako, uongope katika kaunti yako, uheshimiwe na watu wote, uheshimiwe na Wakenya. Jina yako, historia ya Kenya ikiandikwa, jina lako liingie pale, na ingiza jina lako katika historia ya vitabu za historia ya Kenya. Ujulikane kama mwanaume na mwanamke uliosimama mahali pako siku zako na ukatenda maajabu kwa sababu ya Mungu wa mbinguni. Naachia baraka ya kujulikana, historia ikujue. Naachia baraka ya kujulikana na historia. Na kadri na vile Yakobo baba yetu alienda kwa Labani, na njiani akalala, akaona ngazi imepanda kutoka duniani kwenda mbinguni. Ninaacha leo maombi yako uyaone yakipanda juu na yakiteremka chini. Chochote utakachokuwa ukiomba Mungu, maombi utakaokuwa ukiomba wewe ambao unanisikia leo, ambao umekuja madhabahu ya ufufuo na uzima, hata kama umekuja siku ya kwanza na kuangizia, ukienda kulala uone ngazi ikikuunganisha wewe na mbingu. Na kule juu Mungu wa mbinguni amesimama kule, anakuita mwanangu, atakuelekeza cha kufanya. Uone malaika wakipanda juu ya hii ngazi usiku na mchana. Dunia inguze dunia, mbingu inguze dunia kupitia hii ngazi. Wewe mahali utakuwa umelala, mahali utakuwa unatembelea, utembelee mahali dunia inaguzana na mbingu. Na kadri na vile huyu jamaa Yakobo baba yetu alikutana na malaika na akapambana naye mpaka asubuhi. Na achia roho ya kupambana ndani ya maisha yako, na achia maombi, na achia nguvu ya kupigana, nguvu ya kushindana, maombi ya kushindana katika maisha yako. Ushindane na washinde, upambane na malaika, umguze Mungu kupitia maombi yako. Na achia roho ya kuomba, na achia baraka ya maombi ndani ya maisha yako, na achia baraka za maombi ndani ya maisha yako, upambane mpaka baraka zako zipatikane. Vile Yakobo baba yetu alienda nyumbani kwa Labani na akabadilishiwa mshahara. Najua kuna watu wamekubadilishia mshahara wewe. Najua kuna watu wamekuonea sana. Najua watu wa familia washakusema vibaya. Kuna watu wamesema umeingia kanisa ya Freemason. Kuna watu wamekusema umeingiana na watu sio wazuri. Kuna watu wamekusema vitu vibaya. Kuna watu wameingilia uhuru wako. Kuna watu wamekuexchangeia uzuri kwa ubaya. Leo na giza, ukienda kulala, Mungu akuzungumzie kwa sirini, akwambie siri ya biashara, akwambie siri ya kufaulu kwa shule, akwambie siri ya kufaulu kwa ndoa yako, siri ya kufaulu katika maisha yako, katika biashara, katika jambo lolote unalolifanya. Mungu akuzungumzie kama vile alizungumzia baba yetu Isaka, Yakobo sirini, akamwambia aende apeleke miti katika mto, na wewe uzungumziwe usiku. Bwana.
Tenda, na utakapotenda baraka yako ndio unaitafuta. Kule ulikuwa umedhulumiwa sana, Mungu atakurudishia, sio mara 100 tu, zaidi ya mara 100. Mungu akurudishie, Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akuonekanie, upate utajiri mwingi, ujulikane katika dunia, na wale waliokudhulumu hao wakufuate, watakapokufuata Mungu awazungumzie lolote kwamba usimguze masihi wangu, usimfanye lolote la heri au la shari. Awazungumzie usiku. Leo natuma ndoto, leo natuma ndoto katika maisha ya mtu yeyote ambaye anakuhangaisha wewe. Yule mahangaishi alikuhangaisha sana, yule alikuwa sana, namtumia ndoto usiku wa leo, haote akiambiwa wachana na huyu mtumishi wangu, wachana naye, usimfanye mabaya, usimdhuru, usimuonee, usimuibie, usimpige, usimtege, usimkaribie. Natuma leo malaika umtembelee usiku kucha, asikukaribie. Haone ndotoni, asikukaribie. Na mali waliokuibia nairudisha mara 100. Vitu vyote waliovipata kupitia wewe na wako kulipa mshahara unaopaswa kulipwa, na uhamishe mshahara wako mara 100 katika jina la Yesu. Waliokuibia biashara, waliokuonea, waliochengesha, walioiba shamba yako, waliokuibia mashini za kazi, leo naagiza pate mara 100. Pokea baraka ya Baba katika maisha yako. Pokea baraka ya Baba katika maisha yako. Anza mwaka mpya na ufufuo na uzima, upige hatua, uwe mtu wa mjasiri, uwe mtu ambaye amefanikiwa, uwe mtu ambaye na Mungu, uwe mtu wa ajabu katika jina la Yesu. Pokea baraka ya Baba katika jina la Yesu. Amen. Nataka utayarishe sadaka yako nzuri kumtolea Mungu wa madhabahu ya ufufuo na uzima, na uweke agano na yeye kwamba huu mwaka mmoja ambao tunauendea, Mungu akubariki, Mungu akuinue.